Uangaze, maana nuru yako imekuzukia. Kwa kuja hapa leo, kwa kusikia hadithi ya bibi, nuru yako imekuzukia. Usisononeke tena. Hebu sema, nuru yangu imenizukia. Utukufu wa Bwana umenishukia. Fanya namna hii. Yes, Mungu amekuona. Ametaka usikie haya maneno ili ujue kabisa mbele yako iko wazi, inawezekana. Haya yote ya kuwa nani kuwa nani, inawezekana. Hebu sema, inawezekana kwangu mimi.
Inawezekana kwangu mimi.
Unapoambiwa na Mungu inuka, ni kwamba hicho unachotamani kuwa ndio kila siku. Anayetaka kuwa daktari aseme mimi ni daktari. Ukiamka asubuhi sema mimi ni daktari. Umenielewa eh? Inuka. Hebu ngoja nikwambie we mtoto we, inuka. Inuka. Mwenye nani, inuka. Inuka. Inuka, inuka haraka. Wa, eh? Inuka wewe. Inuka wewe.
Inuka, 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 inuka.
Inuka, chap. Eh? Nyinyi mna ndoto, kaeni. Inuka ina maana kwamba hata kama ukiwa usingizini, endelea kuota kile unachotamani uwe. Inuka ni kuota, sio kuinuka, sio kufanya nini. Saa ingine kuinuka, umekaa umefunga macho, umelala huko hospitalini, sema mimi ni daktari. Unajiambia wewe, ndo manake inuka, inuka uangaze. Kuangaza ni kuwa na nuru, na nuru unayopata, tunapata nuru ya Mungu, sio nuru ya jua, sio nuru ya mwezi. Mungu anakuambia inuka uangaze, nuru yako imekushukia. Kwa hiyo kama ulikuwa huna ndoto, kuanzia leo hebu jifunze kuota. Mwambie mwenzio, hebu ota ndoto bwana. Sio zile ndoto za usiku unazoziota ukiwa umelala, labda ulikuwa unakula ubwabwa ukiamka unaona huoni, sio ndoto hizo. Umenielewa? Ndoto za matamanio, ndoto za kutamani kuwa kitu fulani. Hizo ndoto ndo Mungu amekushukia leo. Endelea kuota na utakuwa. Kama wenzangu waliotangulia hapa wamesema mtakuwa, na mimi nawahakikishia kwamba mtakuwa na mtabadilisha.
Amen.
Nataka niwape hadithi moja, labda mtanielewa. Yuko mtoto mmoja alikuwa anaenda kanisani, lakini anatokea kwenye mazingira ambapo wazazi wake walikuwa wameshaondoka, baki na bibi mzee mmoja. Kwa hiyo walikuwa wanakaa kwenye mabwawa, kwenye madimbwi, sehemu ambazo hamna mtu atawafukuza. Akija kanisani, watoto wanamsikia ananuka, wanamkimbia wote. Lakini mchungaji wa lile kanisa anamchukua, anakuja anamkalisha mbele. Kile kitu mchungaji akamwambia wewe utafanya mambo makubwa sana. Kile kitu mtoto yule kikawa kimemwingia kwenye moyo wake. Akawa anapita akiokota senti 5 anaweka kwenye kakifuko kadogo, amekaficha. Siku moja mvua ikanyesha. Mvua iliponyesha, yeye alikuwa kwenye mazingira ile ya kuokota okota. Mvua ile ilimfanya yule mtoto aliondoka. Mnanielewa eh? Yule mtoto alitwaliwa. Lakini kwenye kagauni kake wakaona kamfuko, kana kamfuko ndani. Kale kamfuko kale kakachukuliwa kupeleka kwa bibi yake. Kameshonwa mpaka kamewekwa na plastiki. Walipoangalia bibi yake akasema, huyu aliniambia hiki siku akiondoka mimi nipeleke kwa mchungaji. Kwa hiyo ilikuwa siku ya Jumapili, watu wamemaliza ibada, mchungaji akasema, jamani, yule mtoto wetu aliokuwa anakaa hapa amechukuliwa na mvua, kwa hiyo ametwaliwa. Lakini mzee mmoja akasema hiki ndio ameniachia na amesema nifungue kanisani. Alipofungua kanisani aliona yule mtoto ameokota vile vishilingi shilingi visenti 5 5, alikuwa ni mtoto wa Kihindi. Vile visenti 5 5, lakini Kule ndani yule mtoto ameomba mtu amwandikie kwamba huu ni mchango wangu, nataka uje ujenge kanisa. Mchungaji akauliza, jamani, kabla sijaenda, hatujaenda kumzika, hatujaenda kumpumzisha, ili kanisa lijengwe lisijengwe? Basi kila mmoja alitoa alicho nacho. Haikuishia pale, kwenye magazeti, kwenye nini, ikawa jamani, mtoto ametwaliwa na mafuriko, lakini anataka kujenga kanisa. Yeye si alikuwa anaonekana hana wazazi? Yeye si alikuwa anaonekana hana mbele wala nyuma? Lakini nataka kuwaambia wanangu, kanisa alilojenga katika ile bara lilikuwa ndo kanisa kubwa kuliko makanisa yoyote. Kwa nini nakwambia haya? Ndoto yako itabadilisha, itaanza kukubadilisha wewe, itabadilisha maeneo ya karibu, itabadilisha mpaka nchi nzima. Hebu sema, mimi nitabadilisha nchi na Mungu anisaidie. Anayesema hilo kwangu linawezekana anyoshe mkono nimuone. Wow, wow. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, ninawapenda, Mungu anawapenda. Naona mchungaji atawaombea baadaye, lakini wewe utabadilisha nchi. Ndoto yako itakuja kutimia. Wewe ni wa ajabu, umeumbwa kwa namna ya ajabu, hakuna anayefanana na wewe. Nikutie moyo, wewe ni wa thamani. Hebu sema, mimi ni wa thamani. Basi usijidharau. Asante Baba kwa historia uliotupa. Asante kwa watoto wetu wa thamani. Asante kwa kuwalea. Mungu awabariki sana. Najua hiyo ni huduma ya kipekee. Labda ninaloweza kusema ni hilo tu, naloweza kuwatia moyo wajukuu zangu ni hilo tu. Asanteni. Asanteni wote mliokuja. Asanteni wote mliokuja.
Simlelwa kutoka familia ya kina Mng'ong'o ambao tunaishi Dar es Salaam. Tumeweka umoja huu ili kuweza kufanya mambo mengi tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kutembeleana sisi kwa sisi, lakini pia kufanya mambo mengine kama jambo hili ambalo tumelifanya siku ya leo. Tuliona ni vema tuje tutembelee kituo hiki cha hawa kulelea watoto yatima kwa ajili ya kufanya mambo ya upendo, ikiwa ni pamoja kuja na kukaa nao kwa muda mfupi, lakini pia kuleta vitu vichache ili viweze kuwafaa katika matumizi ya kila siku ya mahali hapa. Tunajua kabisa kwamba kuna mahitaji mengi ambayo yanahitajika mahali hapa, lakini sisi tukiwa watu hasa wa nchi hii na mkoa huu wa Dar es Salaam na tunayoizunguka pia kituo hiki cha Yoko Orphanage, tuliona ni jambo jema sana kufika hapa na kuweza kushirikiana nao. Kwa hiyo tumeweza kushirikiana nao katika sherehe hizi ambazo zinaendelea za kuzaliwa kwa mtoto Yesu ambayo ni Christmas. Basi baada ya kusema hayo machache, tunawashukuru wote ambao tumeweza kufika leo, na basi tunakuwa tunafika mwisho na kuhitimisha jambo hili ili tuweze kukutana tena siku nyingine. Mungu atubariki sote.
Kwa jina naitwa FREDRICK MNG'ONGO, ni mmoja ya wanafamilia, familia ya kina Mng'ong'o. Leo tumejumuika pamoja kuja kushiriki sadaka ya pekee kwa kuonesha ushirikiano na kituo hiki cha kulelea watoto. Watoto hawa wanapitia changamoto mbalimbali, hivyo kama familia tukaona ni vema tuweze kuunga mkono juhudi inayofanya na mwenzetu katika malezi haya. Ni malezi ya kimwili na ya kiroho pia. Kwa hiyo kama ilivyokuwa ada ya kundi letu la kina Mng'ong'o la kuwatambua watoto na makundi yote yale maalum ambayo yanapitia changamoto, basi kuweza kuungana nao. Na hii haitakuwa mwisho, tutaendelea kufanya hivi pale Mungu atakapokuwa anatuongoza. Basi nawasihi hata wale wengine ambao watawiwa kufanya hivi, Basi waweze kutembelea vituo hivi. Si lazima kiwe hiki, kwa sababu tuna vituo vingi katika nchi. Basi tusaidie kuwasaidia hawa watoto hasa katika huduma muhimu ikiwemo afya na elimu. Asanteni sana. Pia napenda kutoa wito kwa wazazi wote kuhakikisha kwamba tunakuwa na malezi bora yanayozingatia uimara na amani ndani ya familia zetu ili kuhakikisha kwamba tunapunguza idadi ya watoto ambao wanakuwa hawana malezi bora na hatimaye kukimbilia kwenye vituo hivi. Tujitahidi tuungane kwa pamoja kuwa na malezi bora kwa familia bora na nchi bora. Asante sana.
Kwa majina naitwa JOSEPH RUZEGAMA, ni mwanzilishi wa kituo cha Yoko ambacho kipo Mbezi Malamba Mawili, karibu na shule ya msingi ya Mbezi Malamba Mawili. Sisi tunashukuru sana kwa hii familia ya Mng'ong'o kuja mahali hapa. Mungu awabariki sana. Pia tunaomba Watanzania na watu wote wenye mapenzi mema kuendelea kusaidia vituo mbalimbali vya watoto. Hii inatusaidia hata sisi ambao tunafanya huduma kidogo tunapata nguvu na safari yetu ya kusaidia inakuwa ni nyepesi. Tuendelee kushikamana Watanzania ili tuweze kusaidia kwa upana mkubwa watoto wetu. Asanteni.